Ambavyo vinatupotezea muda kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yetu na Yesu. Na hii iko kwa kila mmoja, hata mimi binafsi kuna vitu ambavyo inawezekana sifanyi sawa sawa, lazima nikubali kuacha. Nikubali kuacha kwa ajili. Na siku hizi shetani ametubadilishia mbinu, atuwekei dhambi. Ingawa pia na dhambi zipo, lakini atuwekei dhambi, anatuwekea entertainment, anatuwekea vivutio. Unajua sasa hivi vivutio viko vingi, unaweza ukashinda nyumbani bila kazi asubuhi mpaka usiku, na muda wote unajisikia tu movie, sijui mpira, asubuhi mpaka jioni kwenye TV, au choki. Na shetani ndio mlango aliopitia, kwa sababu anajua kabla hajaingiza dhambi anataka kwanza anyonye vyote vya kiroho, alafu baadaye unaanza kuziona dhambi za kawaida. Yaani ile dhambi ambayo ulikuwa unaiogopa, baadaye unaanza kuiona ya kawaida. Unajua mbona zamani nilikuwa naona hii ni dhambi, sasa hivi mbona naona kawaida? Ujue shetani kaishanyonya vyote. Akishanyonya kupitia vitu tunavyotazama na kusikiliza, alafu sasa ndio anaanza kuingiza dhambi taratibu. Bwana asifiwe. Shetani kaishabadilisha mbinu, anaenda na teknolojia na anapitia kwenye teknolojia. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema sisi tuna hekima, tunagundua anapitia wapi. Amen. Ukisoma Marko sura ya 8 mstari wa 35, Marko 8:35 anasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake, anarudia tena, kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Ni lazima tukubali kuangamiza nafsi zetu, au kwa lugha nyingine kudhulumu nafsi zetu, kudhulumu vitu ambavyo nafsi zetu zinataka, hisia zetu zinataka, kwa ajili ya Yesu na Injili. Ili mahusiano yawe imara, lazima gharama iwepo. Upendo ni gharama, na moja ya gharama ni kutoa na kuacha, kutoa na kuacha. Ndio maana ilimlazimu Yesu kumtoa mwanae, ilimlazimu Mungu kumtoa mwanae ili atupate sisi, ili ahusiane na sisi. Na sisi tuna wajibu, tuna gharama ya kulipa ili tuendeleze uhusiano ambao Mungu aliuanzisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaidhulumu nafsi yako kwa ajili ya Yesu na Injili. Sasa swali la kujiuliza, kuna vitu nataka nitaje haraka haraka. Ukiangalia maisha yako binafsi na kujipima, au gundui kuna vitu ambavyo kwa kweli vinakuathiri maisha yako na Roho na Yesu, na kiwango cha uhusiano wako na Mungu kinashuka. Kila mtu akijiangalia, kuna namna fulani ana vitu ambavyo vinaathiri uhusiano wake na Yesu. Na mimi nafikiri njia nzuri ni kuanza kuvirekodi vile vitu, kuviandika vile vitu, alafu na kuamua cha kufanya na kuviamulia. Wakati mwingine tunashindwa kuacha vitu, sio kwa sababu hatuna nguvu za kutosha, kwa sababu hatujafanya maamuzi ya kumaanisha. Kwanza kwa sababu hatujagundua vitu, hatujavi-identify, lakini pili kwa sababu hatujawahi kufanya maamuzi ya kumaanisha kuviacha hivyo vitu. Yaani ufanye uviandike alafu ufanye maamuzi kama ya mtu ambaye anaambiwa ukinywa bia moja unakufa. Mlevi ambaye anaambiwa siku ukionja tu moja unakufa, atakunywa yule? Kuna kiu itamfanya anywe? Sasa unafanya maamuzi ya design hiyo. Yaani ni maamuzi ya kufa na kupona. Na ndivyo injili inatakiwa. Wakati mwingine ndio maana mitume walikubali kufa vifo vya aina ile, kwa sababu walikuwa wameamua aidha kama ninaishi niishi kwa ajili ya Kristo, kama siishi kwa ajili ya Kristo kufa. Hatuna machaguo mengine, ni machaguo hayo mawili, kufa au kuishi. Nikiishi kwa ajili ya Kristo, kama siishi kwa ajili ya Kristo ni uende. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukawa na listi yako, ukaandika listi. Kwa kama ni mtendaji wa neno, maanake watendaji wa neno watafanya hiki ambacho ninakisema. Watendaji wa neno watafanya hiki ambacho ninakisema. Amen. Maanake ukiwa nyumbani utachukua notebook yako, utaandika vitu ambavyo vimekuwa vinaathiri mahusiano yako na Yesu, na kila mtu anavijua, sio lazima utajiwe. Kila mtu anavijua vitu ambavyo vinaathiri mahusiano yake na Yesu. Hivyo unaviandika kimoja baada ya kingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo orodha inaweza ikawa na vitu vifuatavyo, nitavitaja baadhi ya haraka haraka. Inaweza iwe na hivi vitu au iwe na vingi zaidi au ina pungufu. Kuna wengine watakuwa na orodha ndefu, wengine watakuwa na orodha fupi. Isikupe shida. Hata kama orodha yako ni 100, si umeamua kuacha na nilikuwa ni vya kwako, kwa hiyo isikupe shida. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Orodha inaweza ikawa na vitu vifuatavyo. Namba moja, orodha inaweza ikawa na namba moja, vitu ambavyo vinaathiri mahusiano ya mtu na Yesu. Namba moja, dhambi.
Dhambi inayotuzinga kwa upesi, dhambi inayotuzinga kwa upesi, dhambi inayotuzinga kwa upesi. Neno la Mungu linasema Waebrania 12 mstari wa kwanza. Anasema basi, Waebrania 12:1, basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo kwa upesi. Tuweke kando, sisi wenyewe tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi inayotuzinga kwa upesi. Kila Mkristo ana wajibu wa kuweka kando yeye mwenyewe dhambi inayomzinga kwa upesi. Biblia inasema Mungu alimwambia Kaini, dhambi iko mlangoni inapotea, lakini yakupasa uishinde. Maana yake una nguvu yote ya kushinda. Hakuna Mkristo ambaye amempokea Yesu hana nguvu ndani yake ya kushinda dhambi. Hakuna. Kwa sababu Biblia inasema wote tulizaliwa na mbegu moja, mbegu takatifu. Iliyomzaa bishop ndio hiyo ilikuzaa wewe, iliyomzaa kila mtu mbegu moja, mbegu takatifu. Na ndio mbegu hiyo hiyo ilimzaa Yesu tumboni mwa Mariamu. Mbegu hiyo hiyo, sio nyingine. Inaitwa mbegu takatifu. Lakini tatizo ile inaitwa mbegu. Mbegu inatengenezewa mazingira, mbegu hailiwi. Kutoka kwenye mbegu itatoka tunda, lakini lazima mbegu ile ile ukiweka hapa haitakuwa. Mbegu ile ile ukiwekea udongo mzuri ukaipanda ukaimwagilia itakuwa na utakula matunda. Hapo ndio tuna tofauti. Tofauti hatutengenezei mazingira mbegu iliyotuzaa. Na mazingira ndio haya ambayo tunaongea. Hatutaki kujikana na kuacha kwa ajili ya Kristo. Hatutaki kusoma neno, hatutaki kuwa watu wa ibada. Hatutaki kuitengenezea mbegu mazingira. Ndio maana mwingine amezaliwa na mbegu ile ile takatifu anaishi maisha ya dhambi. Lakini mwingine mbegu ile ile takatifu inamfanya anaishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa mbegu inakuzwa, hailiwi, inatengenezewa mazingira. Na ndio iliyotuzaa mbegu takatifu. Sasa dhambi inayokuzinga kwa upesi, dhambi inayokuzinga kwa upesi. Labda nielezee kidogo. Dhambi inayokuzinga kwa upesi ni ile dhambi inayosimama na hatia mbele yako kila ukipiga magoti. Kila ukienda mbele za Mungu kuna hatia fulani inakuja mbele. Sasa kwenye, unajua ukifuatilia maandiko hasa Agano la Kale, utagundua kila walipokuwa mtu alikuwa akitenda dhambi kulikuwa na sadaka mbili zinatolewa. Sadaka ya kwanza ilikuwa inaitwa sadaka ya dhambi na sadaka ya pili ilikuwa inaitwa sadaka ya hatia. Kwa dhambi yoyote ilikuwa inashughulikiwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa inashughulikiwa dhambi yenyewe, sehemu ya pili ilikuwa inashughulikiwa hatia. Sasa hivi hatutoi sadaka ya dhambi wala sadaka ya hatia, lakini Yesu alifanyika sadaka ya dhambi na hatia zetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado dhambi inabeba hatia. Kila dhambi ina hatia nyuma yake. Kila dhambi ina hatia nyuma yake. Na inategemea na dhambi na dhambi. Kuna zingine hatia zinakaa na watu, anajaribu kuishughulikia mwenyewe lakini hatia inakaa. Maanake ile ni dhambi, hatia inakuzinga. Kila ukienda mbele za Mungu imesimama. Mbona wewe ulifanya hivi? Inawezekana miaka mitatu imepita lakini imesimama. Maanake unahitaji mwenye nguvu kuliko wewe. Kimbia kwa mchungaji akusaidie. Usife kiume. Usife kiume. Kwa sababu hatia ndio ilimuua Yuda. Kilichomuua Yuda sio alitenda dhambi kubwa sana. Hatia, nimesaliti damu isiyo na hatia. Hicho ndio kikamuua, akaenda akajinyonga. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mwingine ambaye anaitwa Petro, alifanya dhambi vile vile, alimkana Yesu mara tatu, lakini akakimbia kutubu, hatia ikamwachia. Kwa tatizo sio tu dhambi, tatizo pia ni hatia. Hatia ni moja ya sababu inazuia watu wasihusiane na Mungu, wasihusiane na Mungu. Anaposema dhambi inayokuzinga kwa upesi, kuna dhambi ambayo imesababisha hatia kwenye maisha yako. Kila ukipiga magoti inasimama. Umeifungia vya kutosha, bado imesimama. Umejaribu kuomba toba zote, imesimama. Maana yake unahitaji msaada wa mtumishi wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Sio zote unaungama mwenyewe, zingine unamhitaji mtumishi wa Mungu mwenye nguvu ya Mungu akutoe pale, kwa sababu umenasa, ndio maana unashindwa kutoka. Bwana asifiwe. Lakini unabaki unajifariji, tunajifariji, tunajifariji, lakini ukienda kwenye maombi iko wazi, inasimama. Kama inasimama kaishughulikie, kwa sababu ile haishii tu kukutesa wewe, inazuia mpaka mambo yako yasiende, inazuia mpaka vitu visiende. Bwana asifiwe sana. Niliwahi kukutana mama binti mmoja, ni mama alikuwa yuko kwenye ndoa kama miaka miwili, akapiga simu. Kuna wakati nilikuwa nahubiri redioni, akapiga simu akasema, na nilihubiri kuhusu dhambi, akasema Ninateswa na hatia. Mimi ni mtoto wa mchungaji, baba yangu ni mchungaji na mama yangu, na nimekulia kwenye familia ya kichungaji. Familia yangu wote wanajua mimi nimeishi vizuri, nimejitunza kwa maisha yangu mpaka nimekuja kuolewa. Sasa hivi tuna miaka 2 kwenye ndoa, lakini wakati ninakuwa niliharibu mimba 5, nilitoa mimba 5 na kila mimba ilikuwa na mwanaume wake. Hakuna anayejua isipokuwa ni mimi na Mungu na wale tuliohusika nao, ambao kila mtu yuko sehemu yake. Bwana asifiwe. Anasema lakini haya maisha yamenitesa. Hakuna mtu anajua haya maisha yamenitesa. Miaka 2 yote ya ndoa sina amani, siwezi kumtumikia Mungu. Nikisema sasa namtumikia Mungu, imesimama mbele, dhambi inamzinga kwa upesi. Bwana asifiwe. Baada ya kuongea naye na kumweleza kazi ya damu ya Yesu na nini imefanya na kumwombea, anasema amani niliyoipata leo sijawahi kuwa nayo maisha yangu yote. Ndio ishara ya kwanza. Jambo la pili lililomtokea, ndio nikagundua kumbe hatia haishii tu kutusumbua, inazuia mpaka mambo yetu. Jambo la pili lililomtokea, anasema jioni mume wangu amerudi, ananiangalia usoni, anasema naona kama kuna kitu kimekuvuka, yani naona kama wewe ni mtu mwingine, sio yule ambaye nimekuwa naye miaka yote. Akamwambia ni Mungu tu amenisaidia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu anasema siku yake, kesho yake ananipigia simu anasema usiku nimeonyeshwa kwamba leo ndio tunafunga ndoa. Kwa maana yake ile ndoa ilikuwa imefungwa huku chini, lakini kwenye ulimwengu wa roho hamna kitu. Kwa ni kama ndoa yao ilianza upya pale. Jambo la nne, miaka yote miwili hawakuwa na mtoto. Baada tu ya hatia kushughulikiwa, akabeba mimba, akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa usicheze na dhambi na wala na kifungo kinachoambatana. Shetani, hatia haitoki kwa Mungu, hatia inatoka kwa shetani. Hatia ni shetani ndio anaikamata, na Biblia inasema Yesu alifuta, alichukua hatia zetu pale. Kwa kuna msaada, usiendelee kuumia, kimbilia kwenye msaada. Na ndio maana ya kanisa, ndio maana ya watumishi wa Mungu, ili watutoe kule tulikokwama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini dhambi inayokuzinga kwa upesi ni ile dhambi ambayo umeitubia na bado inajirudia. Umejaribu kutubu mwenyewe, imekataa kutoka. Maana yake hiyo inakuzinga kwa upesi. Umejaribu kutubu mwenyewe, imegoma. Miaka na miaka imegoma. Maana yake hiyo ni tatizo limekuzidi uwezo. Bwana asifiwe. Dhambi yote ambayo inakushinda maana yake ina operate kuanzia ndani. Kila mtu anajaribiwa na dhambi, kila mtu. Lakini wengine wanajaribiwa na dhambi kutokea nje, wengine dhambi inawajaribu kutokea ndani. Mtu ambaye dhambi inajaribu kutokea ndani ni yule ambaye anafanya asichotaka. Yaani sitaki kufanya hiki ninafanya. Maana yake kuna nguvu ya dhambi. Paulo alisema kwenye Warumi sura ya 7. Anasema sio mimi, lakini ni ile nguvu ya dhambi. Lakini sura ya 8 anasema kuna sheria ya roho wa uzima ambayo inaweza kutuweka huru mbali na sheria ya dhambi na tukaishi juu ya dhambi. Ndio maana neno la Mungu linasema dhambi isitawale miili yenu. Na Biblia inasema kila mtu anapaswa kuweza mwili wake. Kwa kama huwezi mwili wako, usifikiri wote hawawezi mwili. Sio wote, wengine wanaweza mwili wao, wengine wanaiweza miili yao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini dhambi ikuzingayo kwa upesi ni ile ambayo umeigeuza jina, unaita udhaifu. Wengine wanasema wanaume ni wadhaifu, alafu kumbe anamaanisha wanaume wanaanguka kwenye uzinzi. Sio wote. Bwana asifiwe. Dhambi sio udhaifu. Dhambi sio udhaifu. Usigeuze jina. Ile dhambi ambayo tunageuza jina, unaanza kuipaka, unaipa jina. Udhaifu wangu, hakuna udhaifu wangu. Dhambi ni dhambi, udhaifu ni kitu kingine. Paulo aliposema nitajisifia udhaifu wangu, hakushinda kusema nitajisifia dhambi yangu. Alisema ni udhaifu kwa sababu anajua ni udhaifu. Alipokuwa anazungumzia dhambi, alikuwa anajua dhambi. Bwana asifiwe. Wengine wanazigeuza uongo, anauita udhaifu wangu. Wengine kusengenya, hasa kusengenya watumishi wa Mungu. Kuna watu wana habari za kila mtumishi wa Mungu. Yaani wewe muulize, huyu mtumishi wa Mungu wa kweli? Asema yule si wa kweli, 1 2 3. Yule wa kweli lakini yule wa kweli lakini na yule. Alafu muulize wewe unafanya nini? Amejaza habari za watumishi wa Mungu. Maana hiyo ndio inakumaliza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine uaminifu, atakuwa mwaminifu kila eneo, mkabidhi hela, hamna uaminifu. Dhambi inamzinga kwa upesi. Bwana asifiwe. Lakini mbaya zaidi, kuna watu wameita Uzinzi udhaifu. Yaani anasema mimi Mungu anajua ndio udhaifu wangu. Uzinzi sio udhaifu. Uzinzi ni dhambi. Tena Biblia inaita dhambi ya mauti. Yaani kama kuna dhambi ambayo ndugu yake ni mauti, ni uzinzi. Fuatilia kwenye maandiko. Absalomu alipozini, miaka miwili mbele ilikuja ikamuua. Daudi alipozini mpaka ilisababisha kifo ndio ikalizika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanachukua uzinzi wanauita udhaifu. Uzinzi sio udhaifu. Alafu wanasema dhambi zote ni sawa. Kwa taarifa yako, dhambi zote zisiposhughulikiwa zitampeleka mtu jehanamu, lakini dhambi sio zote sawa, zina madhara tofauti. Na moja ya madhara ni hatia tofauti. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema hivi, kila dhambi, maana yake amechukua zote. Anasema kila dhambi, maana yake amezitaja zote. Kila dhambi aitendayo mwanadamu anaitenda nje ya mwili. Alafu anasema lakini, maana yake hii ni tofauti na zile kila dhambi. Anatenda dhambi ya uzinzi anaifanya juu ya mwili wake mmoja, maana yake ina tofauti. Hata ukimkamata mke wako anadanganya ni rahisi, ila sio kwenye uzinzi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila dhambi ambayo unaipa jina la udhaifu, maana ile ni dhambi ambayo inakuzinga kwa upesi, lazima ishughulikiwe, na hiyo ina block, inazuia mahusiano yetu na Yesu, na mahusiano na Yesu ndio yatasababisha baraka. Yaani kimsingi hapa unaweza ukasema hatuhubiriani kuhusu baraka, yaani ndio tunahubiri, hii ndio baraka yenyewe sasa, ambayo inaanzia hapa alafu inaenda na kule. Sio baraka ya hapa hapo. Biblia inasema itakufaidia nini ukipata ulimwengu wote na kwenda jehanamu, itakusaidia nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini kwenye listi yako dhambi, listi nyingine, marafiki wasiofaa unawataja kabisa, marafiki zangu wasiofaa ni hao. Lakini mahusiano yasiyofaa, watu ambao unahusiana nao kwa namna isiyofaa, kampani, mikusanyiko isiyofaa, matumizi mabaya ya muda, viandike hivyo vitu, viandike. Andika ile listi, inaweza ikaendelea ikaendelea, alafu fanya maamuzi. Sema leo ninavihukumu hivi vitu, havitakaa tena kwenye maisha yako. Alafu uone kama Mungu ataachilia msaada. Hakuna mtu ambaye hawezi kuishi maisha matakatifu, hakuna aliyeokoka. Kila aliyeokoka ana uwezo ndani yake wa kuishi maisha matakatifu kama akifanya maamuzi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mahusiano na Yesu yako maeneo matatu. Mahusiano na Yesu yako maeneo matatu. Inawezekana umeshasikia hiki kitu, lakini nitakirudia. Mahusiano na Yesu yako maeneo matatu. Eneo la kwanza ni mahusiano wazi, public. Eneo la pili ni mahusiano binafsi, private. Eneo la tatu ni mahusiano ya siri, secret. Kwa mtu yeyote ana maisha kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni public. Yaani huku hapa kila mtu ana mahusiano mazuri na Yesu. Kila mtu ana mahusiano mazuri na Yesu. Hapa kila mtu safi, hakuna mchafu. Tukishuka chini kwenye private kidogo kunaanza kuwa na nani, ukakasi unaanza. Kuna eneo hili la tatu linaitwa sirini, ambapo ni wewe na mimi na Mungu wangu najua, hata mke wangu ajue. Bwana asifiwe. Hata maisha ya mahusiano yako hivyo hivyo. Si hapa nimekuja nimemuita sijui wife nini, hapa mnaona safi, ndoa safi. Lakini kuna private, mimi na yeye. Sasa unaweza kukuta tunaitana hivi alafu kumbe huko ngumi, lakini mimi sifanyi hivyo. Maana ile ni private, hamwezi kuijua ile. Alafu na ile ya tatu sirini, yaani mimi na ya kwangu ya siri na yeye na ya kwake, ambaye hata mimi sijui. Sasa Mungu, sisi wanadamu huwa tunaanzia huko alafu ndio tunamhukumu mtu. Yaani ukishaona hapa yale safi, lakini Mungu anaanzia huku chini sirini. Anaanzia sirini alafu anaileta huku juu. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 6 neno la Mungu linasema hivi, na baba yako aonaye sirini. Mungu aangalie open. Na baba yako anaona sirini huku, atakujaza wazi. Biblia ya Kiingereza ndio inasema, anaangalia kwenye siri, anakujaza openly. Anaangalia unachofanya sirini, anakujaza wazi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahusiano yako na Yesu usiyapimie tu hapa kanisani, rudi huku kwa chini, huku sirini, ambako ni wewe na Mungu wako. Hata mchungaji anaweza asijue, labda Mungu amemfunulia. Kwa sababu kuna watu wanasema kama ni mtumishi wa Mungu basi aone, aone, aone. Kuna mtu aina hiyo. Hata akiona, Biblia inasema tumepewa kwa sehemu, huwezi kuona vyote.
Huku nje. Kama huku sirini pana shida, bora huku nje pasionekane, mpaka nirekebishe sirini, alafu ndipo na nje paanze kuonekana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, maisha yako ya sirini yakoje? Yaani kuna watu tukiweka kideo hapa hapa akawa anapitishwa mmoja mmoja, maisha yake ya sirini, kuna watu hawatakaa hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia upande wa pili kuna listi ya vitu ambavyo umeviacha, ambavyo nimeviacha, lakini hivyo vitu vinaimarisha mahusiano yangu na Yesu. Hivyo vitu ninavijua kabisa, vina uwezo wa kuimarisha uhusiano wangu na Yesu, lakini nimeviacha. Kwa sababu watu wa Mungu si kwamba hatujui cha kufanya, tunajua cha kufanya, lakini tatizo letu hatufanyi kile tunachojua cha kufanya. Nilisema juzi, mtu wa Mungu ukimuuliza natakiwa nifanye nini nikuwe kiroho, niwe na mahusiano mazuri na Yesu, atasema wewe unaomba sana, wewe unafunga, wewe unasijui unatoa sadaka, wewe unahudhuria ibada, wewe unasoma vitabu vya kiroho, wewe unafanya, atasema vitu vingi. Alafu muulize swali la pili, wewe unafanya kwa kiwango gani? Atainama, kwa sababu sio kwamba hajui cha kufanya, lakini hakufanyi. Kwa andika vitu ambavyo unajua kabisa hivi ni vitu ambavyo vitanisaidia kuimarisha uhusiano wangu na Yesu, lakini nimeviacha au sivifanyi kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Kwenye orodha hivyo vitu kunaweza kuwa na maisha endelevu ya maombi, maisha ya maombi, maisha ya kufunga. Nenda haraka sababu ya muda. Maisha ya kufunga, maisha ya kusoma neno la Mungu na kulitafakari, maisha ya kusoma vitabu vya watumishi wa Mungu, maisha ya kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, maisha endelevu ya ibada na vitu vingine na vingine ambavyo tunavijua ambavyo kweli vitaimarisha mahusiano yetu na Yesu, lakini tumevidampa, tumeviacha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la pili, leo nilikuwa naongelea eneo la kwanza, kwa kuacha kwa ajili ya Yesu. Eneo la pili ambalo limetajwa kwenye mistari hiyo ni kuacha kwa ajili, kutoa kwa ajili ya Injili, kutoa kwa ajili ya Injili. Niliongea sana Ijumaa na muda hawezi kuruhusu tuongee hivyo vitu vyote, lakini nitasema tu haraka haraka kwa ajili ya Injili. Yesu alisema hakuna mtu aliyeacha, akataja vitu, alafu akasema kwa ajili yangu, maana kwa ajili ya mahusiano yetu na Yesu. Na cha pili akasema kwa ajili ya Injili, alafu akasema huyu mtu atapata mara 100. Kwa hiyo eneo la pili ambalo nataka kuliongea kidogo ni kuacha kwa ajili, kutoa kwa ajili ya Injili au kuacha kwa ajili ya Injili. Kila Mkristo, namba moja, kila Mkristo aliyeokoka ana wajibu wa kufanya kitu kwa ajili ya Injili. Ana wajibu wa kuipeleka Injili ya Yesu, kuisema habari ya Yesu, kuisema. Kila mtu aliyeokoka, hata kama umeokoka leo, kuanzia leo, maana yake una wajibu wa kumwambia watu habari za Yesu. Uhitaji kuwa na uzoefu mrefu sana, uzoefu mkubwa ili umseme Yesu. Unahitaji tu kujua Yesu amekufanyia nini basi. Unahitaji kujua Yesu amekufanyia nini. Waambie Yesu. Wakikuuliza maswali walete kanisani. Waambie kanisani kuna majibu yote. Ukiona mtu hayuko interested usimwambie, nenda kwa mwingine. Nilisema ni kama una dhahabu, nikikupa dhahabu unaikataa, nitajua wewe hujui dhahabu. Nitatafuta anayejua. Yesu ni zaidi ya dhahabu. Mpeleke Yesu. Wako watu wanamhitaji Yesu. Wako watu wanamhitaji Yesu. Na kama unataka kwanza hapa kuna utaratibu mzuri, kuna uinjilisti Jumamosi. Basi hata kama una aibu sana, ingia humo, Mungu atahesabu humo. Bwana asifiwe sana. Lakini eneo lingine zuri ambalo utavuna mpaka uchoke mwenyewe, nenda hospitali, alafu nenda kwa wale walio wanaumwa sana. Niliwahi kuwa natembea wodi za wenye kansa, yaani kule hamna anayekataa Injili, awe Mkristo asiwe Mkristo, wote njoo, njoo, njoo. Nenda wale waambie nawaletea Yesu, alafu nakuja na kuwaombea Yesu awaponye. Kwa sababu tunaomba Yesu ndo anaponya. Lakini pia unaenda kwenye wodi wale wenye magonjwa makubwa, wale hawakatai Yesu. Kila siku utakuwa na listi yako ya watu waliookoka kila siku. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu aliyeokoka ana wajibu wa kumtaja Yesu kwenye eneo lake la kazi. Kila ambapo tupo tuna wajibu wa kumtaja Yesu, tuna wajibu wa kumsema Yesu, na sio tu Mungu amenisaidia, Mungu amenisaidia. Sema Yesu, sema mimi nimeokoka. Kama hakuna Yesu, hakuna msalaba, hakuna kufa na kufufuka, maana yake hakuna injili, hakuna wokovu. Kwa injili ni Yesu, kufa na kufufuka, msalaba. Tusipindishe kwamba sisi ni watu wa Mungu, Mungu mwema. Hapana. Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tumtaje Yesu, ndio tunayejivunia Yesu. Amen. Lakini jambo la pili ni kwa wale ambao tuko full time kwa ajili ya injili, ambao tumeingia kwenye kuipeleka injili.
Wakiwemo na waimbaji. Bwana asifiwe sana. Lazima tutambue vitu vitatu. Kitu cha kwanza, wahubiri na waimbaji lazima tutambue. Kitu cha kwanza, aliyetuita ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo mwajiri wetu ni Mungu. Kwa hiyo mwenye wajibu wa kunilisha na kunitunza ni Mungu, sio mtu. Na waimbaji pia. Bwana asifiwe. Vinginevyo tutafanya biashara ya Injili na chochote unachokiuza umekishusha thamani, hasa Injili. Na ndio maana Tanzania tukifuatilia waimbaji waliowika sana miaka ya 80, sasa hivi wako wapi? Wangapi tunaweza kuhesabu? Ambao walikuwa na level ya kitaifa 80, wangapi tunao sasa hivi? Sio rahisi kukutana nao. Waliowika miaka ya 90, sasa hivi tunao wangapi? Hamna. Waliowika miaka 2000 ndio tunao. Lakini nakuhakikishia kwa staili wanazoenda nazo hatutakuwa nao miaka 10 ijayo. Kwa sababu siku hizi wanafanya business kanisani, wanafanya biashara ya Injili, na Injili haiuziki. Ukiuza umejimaliza. Injili haiuziki. Sio tu waimbaji, hata sisi wahubiri, ukiuza Injili umejiua. Umejiua. Mungu hataki tu tuishie miaka 5, miaka 10. Mungu anataka tuwe kama waimbaji hawa wazee, watu wazima, kina Don Moen, kina nani, miaka 80, miaka 70, anazaa mpaka watoto wa uimbaji. Na yuko kwenye chati, bado akiimba watu wanapona, watu wanafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi tunaimba watu wanakuwa too excited. Hakuna hata chochote kinachotokea. Maisha ya mtu anaingia vile vile, anatoka vile vile. Sina nia mbaya kusema, lakini ninasema kwa lengo la kusaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati mwingine wengine sio kwamba wanafanya makusudi, hawajui. Ameingia kule, amekuta ndio style na yeye anaenda nayo. Lakini ukweli ni kwamba mwimbaji ni mbeba Injili, na Biblia inasema Injili ni bure. Ndio maana Yesu akasema njooni mnunue bure. Akaangalia nitawalipisha kitu gani kwenye Isaya, nitalipisha nini? Nitalipisha hela kiasi gani? Milioni 1, trilioni, hela yote. Akagundua hawawezi kulipa chochote, akasema njooni mnunue, kwamba hiki kitu si cha bure, lakini ninawapa bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kila mtumishi wa Mungu anapaswa kujua kwamba anayemlipa ni Mungu. Na ukiingia kwa mentality hiyo, anga ndio litakuwa kizuizi chako. Hakuna mtu atakuzuia usipende. Hakuna mtu atazuia. Inaweza ikawa ngumu mwanzoni kwa sababu lazima kuishi kwa imani, lakini baada ya hapo ukishapenyeza, ukishatoboa, hakuna atakayekuzuia. Hakuna atakayekuzuia. Ukiingia kwa staili ambayo imezoeleka, inawezekana ukaona kama ni safi, lakini mimi nakwambia miaka 10, miaka 10 mingi tutakupoteza, tutakusahau kwenye Injili. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima tutambue anayetuita ni Mungu na ndio mwajiri wetu, lakini anayetulipa pia ni Mungu, na msukumo wetu wa kufanya kila tunachokifanya lazima uwe Yesu na Injili. Unarekodi CD kwa ajili ya nini? Ninahubiri hapa kwa ajili ya nini? Kabla Mungu hajaangalia hata unahubiri kitu gani, unaimba kitu gani, anaangalia unafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nini? Maslahi binafsi au Yesu na Injili? Bwana asifiwe sana. Kama ninaandika kitabu, naandika kitabu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutengeneza hela au kwa ajili ya ujumbe ufikie watu? Kila tunachofanya, Mungu kabla ya kuangalia unachofanya, anaangalia unafanya kwa ajili ya nini. Unataka kuimba kwa ajili ya nini? Unataka ukue, jina lako likue kwa ajili ya nini? Ili ujulikane, uonekane kwa TV au kwa ajili ya Yesu na Injili? Bwana asifiwe. Ukifanya kwa ajili ya Yesu na Injili, kila TV itakuonyesha, kila redio watakuwa wanakufuata. Mimi nakwambia inahitaji tu uvumilivu, lakini mimi nakwambia ambao anafanya kwa ajili ya Yesu na Injili, hakuna kitakachozuia wasing'ae, kwa sababu Yesu na Injili wana uwezo wa kung'arisha jina lako. Nitoa mfano wa Mzee Kulola. Mzee Kulola hakuwa bize kusafisha jina lake, wala hakuwa bize kutafuta hela, lakini wakati mpaka anafika kuondoka hakuwa na shida ya hela, alikuwa hakuna wasipomfahamu, hatumfahamu kwa ajili ya chochote zaidi ya Injili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini eneo la tatu, lazima tukubali kutoa vitu vyetu, kutoa mali. Tukubali kutoa kwa ajili ya wale wanaopeleka Injili. Tukubali kutoa kwa ajili ya wale ambao wanapeleka Injili. Kila Mkristo aliyeokoka anapaswa kutoa kwa ajili ya Injili. Kila aliyeokoka anapaswa kutoa kwa ajili ya Injili.
Kila aliyeokoka anapaswa kutoa kwa ajili ya Injili. Nilisema juzi, Yesu alikuwa anaishi duniani na alikuwa ni mhubiri wa Injili full time. Na alikuwa na watu ambao walikuwa wanamsupport Injili. Mmoja wapo ni Maria Magdalena ambaye Yesu alimtoa pepo saba. Kulikuwa na kundi la wanawake ambao kazi yao ilikuwa ni kutoa ili Yesu akahubiri. Na ndio maana Yesu alikuwa na mtunza hazina anaitwa Yuda. Maana yake kulikuwa na flow ya hela, hela ilikuwa inaingia na kutoka, inaingia na kutoka. Vinginevyo kusingekuwa na mtunza hazina. Bwana asifiwe sana. Kusingekuwa na mshika fedha anaitwa Yuda. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alikuwa anahitaji watu, anahitaji support ya watu ili injili iende. Maana kila mtu aliyeokoka anatakiwa kuhubiri injili kwa kutumia fedha zake na mali zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipofufuka Yesu, hao ndio watu wa kwanza kuwatokea. Alipofufuka Yesu, watu wa kwanza kabisa aliwatokea ni wale waliokuwa wanamsupport kwa mali zake. Alafu wa pili ni wale waliokuwa na safari kwenye Luka 24, waliokuwa na safari ya kwenda mji fulani, wale wawili. Alafu watatu ndio wanafunzi wake. Watatu ndio wanafunzi wake. Akawapa mamlaka na vitu vingine. Lakini wa kwanza kuwatokea ni wale. Tunataka Mungu atutokee kwenye maisha yetu, lazima pesa yetu iende kule ambako injili ipo. Yaani ifate injili. Na tunataka mioyo yetu ielekee injili, lazima pesa iende kwenye injili. Kwa sababu neno la Mungu linasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame ninapomalizia. Naomba tusimame ninapomalizia. Anaposema kwa ajili ya Yesu na Injili ni sawa na miguu miwili. Mguu wa kwanza unaitwa mguu wa mahusiano. Mguu wa pili unaitwa mguu wa Injili. Mtu yoyote ambaye anasapoti Injili, anafanya Injili lakini anasahau mahusiano, ni sawa na mtu anayetembelea mguu mmoja, anaenda kwa kurukaruka. Mtu yoyote ambaye anafanya vizuri kwenye mahusiano na Yesu, anasahau kusapoti Injili, ni sawa na mtu anatembelea mguu mmoja. Kama tunataka kutembelea miguu yote, lazima tufanye vyote, usapoti Injili na wakati huo uhakikishe mahusiano yako na Yesu yako vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu kingine, kila ambaye anasapoti Injili, Injili inakuhakikishia mara 100 hapa duniani. Injili ukiisapoti inakuhakikishia mara 100 hapa duniani. Mahusiano yako mazuri na Yesu yanakuhakikishia uzima wa milele, kwa sababu neno la Mungu linasema atapata mara 100 duniani na baadaye uzima wa milele. Mungu hataki tu tupate mara 100 duniani. Mungu anataka tupate mara 100 duniani na tupate na uzima wa milele. Itakuwa ni hasara iliyoje mtu ambaye alikuwa anahudhuria kanisani alafu akaukosa uzima wa milele. Sasa hivi tumesahau kama kuna upande wa pili. Yaani tunajisahaulisha kabisa kama haya maisha yana sehemu ya pili tunakoelekea. Tunaishi kama sisi ndio wenyeji hapa duniani, kama vile hakuna kuondoka hapa duniani, wakati kuna side B, kuna upande wa pili. Kwa hiyo lazima tuhakikishe hapa duniani tunafanya vizuri ili tupate mara 100 duniani, lakini pia ni lazima tuhakikishe tunaishi vizuri na uhusiano mzuri na Yesu ili tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumwabudu Mungu, alafu kuna maombi ningependa kufanya na ndipo nitakuwa ninamaliza. Funika macho yako, funika macho yako, tutamwabudu Mungu. Tutamwabudu Mungu.